Mnamo mwaka 2010 ndipo ambapo shirika la WWF nchini Afrika Kusini lilitangaza siku ya faru duniani, na ilipofika mwaka 2011 wanaharakati wawili wa masuala ya uhifadhi wa faru walianza kuhanikiza jambo hili ili liweze kupata umaarufu mkubwa duniani, na kweli mwaka huu 2011 ilipata maarufu sana baada ya hawa wanaharakati wawili, Lisa Jane Campbell, huyu ni Mzimbabwe, na mwenzake anaitwa Rishja Kota. Hawa walituma barua pepe kwa wadau mbalimbali duniani ili kuweza kuadhimisha siku ya faru duniani, na kimsingi wao walifanya kwa lengo la kutoa elimu kwa umma, kulinda na kuhifadhi aina zote tano za faru, faru mweusi, lakini pia kuna faru mweupe, bila kusahau faru mwenye pembe moja, lakini pia kuna faru wa Java, bila kusahau faru wa Sumatra. Sasa kuanzia hapo hilo jambo likapata umaarufu mkubwa sana, na maadhimisho haya ya siku ya faru duniani yakaanza kuadhimishwa rasmi. Sasa kwa mwaka huu 2025 sisi Tanzania pia tumeadhimisha siku hii ya faru duniani, ambapo NEMC kwa kushirikiana na TANAPA tuko hapa hifadhi ya taifa ya Mkomazi, ambapo kuna faru hapa wanahifadhiwa kwa utaratibu mzuri zaidi, na lengo likiwa ni kuelimisha umma kuhusiana na uhifadhi wa faru na kuwalinda hawa faru dhidi ya masuala ya ujangili. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu faru wapo, na tumepata elimu ya kutosha, wadau mbalimbali kutoka NEMC, TANAPA, lakini pia tulikuwa na wanafunzi walikuja hapa pia kujifunza. Wote wameeleza kwa namna gani ambapo faru hao wanahitaji kuhifadhiwa.
Siku ya Faru Duniani imetengwa makusudi kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba kutokana na shida kubwa ambayo ilitokea miaka ya 70, 80 na kuendelea, faru walipungua kwa kiasi kikubwa sana. Na hata katika ile orodha ya IUCN waliweka katika kipengele cha wanyama ambao ni critically endangered, yani kwamba wapo katika janga la kutoweka. Na sasa kwa sababu tumeanza hatua mbalimbali za kuwarejesha, ndio maana tumetenga hii siku kwanza kutoa elimu kwa jamii, kwanza waone umuhimu wa faru, lakini pia waone umuhimu wa uhifadhi, kwamba kila kiumbe unayemuona katika maeneo mbalimbali ya hifadhi zetu ana maana muhimu sana katika mifumo ekolojia. Ukimuondoa tu faru katika mifumo ekolojia italeta matatizo makubwa sana. Tunafahamu kuna faida nyingi sana za kuwepo faru katika mifumo ekolojia. Kwanza kabisa, faru anakula majani, anavunja miti katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo anaachilia maeneo ya wazi kwa ajili pia wanyama wengine kutumia haya maeneo ya hifadhi. Lakini pia tunafahamu anapokula majani kwenye kile kinyesi chake, anapoenda maeneo mbalimbali anasambaza mbegu. Kwa hiyo pia anafanya pia mimea inapatikana katika maeneo mbalimbali ya mifumo ekolojia. Lakini pia kitu kingine tunajua kinyesi cha faru ni mbolea. Kwa hiyo kinarutubisha mifumo ekolojia. Sawa. Lakini uwepo pia wa faru unasababisha utalii wetu kuwa bora zaidi. Kuna wageni wanatoka sehemu mbalimbali za dunia kuja Tanzania kwa ajili tu ya kuwaona faru. Lakini tunajua pia wanapokuja kuwaona faru ni utalii, lakini pia watu wetu wanapata ajira na pia tunapata fedha za kigeni. Lakini pia katika maeneo mbalimbali faru amehusianishwa na tamaduni za hizo jamii kwenye masuala ya culture. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kama kule maeneo ya Asia Mashariki, watu wana attachment kubwa sana na wanyama kama hawa.
Hifadhi ina programu maalum ambayo inafahamika kama Rafiki wa Faru, ambayo programu hiyo inafikia jamii kwa kuipa elimu ya jinsi faru hawa walitoweka na jinsi ambao faru hawa walirejeshwa na jinsi faru hawa wanalindwa na kuendelea kuzalishwa katika hifadhi hii. Kwa hiyo tumeweza kufikia shule 120 na kuwafikia wanafunzi na walimu takribani 3600 toka mwaka 2022 Julai. Na so far tumefanya coverage katika wilaya ya Mwanga na katika wilaya ya Same.
Faru wetu duniani wako hatarini ya kuisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalinde, sababu tukiangalia statistics za dunia, faru wengi wako kwenye extinction, naona wanapotea. Sasa tunatakiwa tuhifadhi mazingira yetu na hata wanyama wetu ili wapate kuishi.
Kutokea hapa Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, mimi ni Tajiri Kihemba, NEMC TV Tanzania.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.